Nikauliza wakili yenyewe, wakili, huyu mtoto nimemtafuta na wewe unamtafuta, amepatikana? Akaniambia hajapatikana. Ndio nikachukua jukumu ya kumuuliza huyu mtoto kweli ni kama ako hai ama hayuko hai. Na huyo wakili akaniambia wacha tutafute namba ya mtu wa mochari ndio tumpigie. In fact wakili alinipea namba ya mtu wa mochari na nikampigia mimi mwenyewe, akaniambia ako na watu tatu, ako na kijana mwenye aliletwa siku Friday, ako na msichana na ako na mama mwingine wa kadiri ambaye alikuwa wote ni wa ajali, walikuwa wameandikwa ni ajali. Sasa mimi nikafuata moja kwa moja kutoka kwa hiyo ofisi ya wakili, nikaenda mpaka nikafika mochari tukiwa na huyo wakili ya Naivasha Sub County Referral Hospital. Tukaingia pale tukapata wale wahudumu ambao wanahudumu kwa hiyo mochari, wakaniambia mnataka wasaidie ache. Nikamwambia kuna msichana wangu amepotea na ninataka kuona kuna watu nimeambiwa na mortuary attendants wako hapa watatu, nione kama huyu wangu mmoja ako hapo. Nikaingia ndani kufungua, huyo msichana wangu nilikuwa nimeenda hiyo kwake tarehe 6. In fact niliona nywele yenye alikuwa amenyoa, nimemuuliza nikaona kama ni yeye, lakini nikastuka kidogo kwa sababu sikukuwa na msangao nimpate akiwa mochari. Mimi ilikuwa nimestuka sana na nikarudi nje kuuliza wakili, huyu mtoto wakati alihama alikuwa amepita kwako, tujue dress yenye alikuwa amevaa? Akaniambia hakupita kwake, yeye ni pesa alituma, na alituma pesa saa 2 ya usiku na wakamhamisha saa 6 ya usiku. Kwa hivyo nilirudia mara ya pili, huyo msichana alikuwa amechora tattoo kwa mkono na nikaenda kuhakikisha kama ni yeye, nikapata ni yeye. Ndio sasa nikaanza kujiuliza, in fact foreigner ametoka mbali, amekuja, nimempea mtoto wangu na mikono miwili kutoka kwa airport, amekuja mpaka kwa nyumba, nimempea. Na mimi nilikuwa na hope watakaa na huyo mtoto mpaka Mungu wakati atawachukua, tungesema ni Mungu amewachukua. Lakini ilikuwa ni bahati mbaya kupata mtoto ambaye mtu umepea mtoto na mikono miwili unarudishiwa akiwa maiti. Na postmortem ilipatikana, tunaambiwa ni ajali, lakini mtoto ni kama alikuwa amegongwa na chuma. Ilikuwa ni 9 by 10 venye yule daktari alifanya postmortem walituambia. Sasa huyo mtoto angekuwa na nguvu ya kuongea kwa sababu alikuwa amefunjwa mbavu moja side hii na mbavu mbili ya side hii, na hakukuwa na nguvu ya kuongea. Kwa hivyo mtoto wangu kifo yake ikawa hivyo. Ile simu yenye tulikuwa tunafanya tracking wakati tumemfanyia postmortem, ile kitu ya kusangaza, hata yule mortuary attendants na yule askari mwenye alimtoa kwa barabara, lazima mtu aangalie, achue sample. Kama huyu mtu nimempata kwa barabara, kuna kitu yenye itaweza onyesha mimi nimeanguka chini, nilikuwa na hii karatasi, na itaonyesha ile karatasi mtu alikuwa nao ni fulani. Hawakumwangalia, wakasema hawakuangalia, na hiyo simu tulipata hapa kwa kifua yake na imekaa tangu hiyo masiku yenye amelala mochari the whole 9 days. Kwa hivyo mimi nikashangaa mpaka sasa hii inaendelea kushangaa. Kwa majina ni George Makori Nyagucha. Mimi ni mkaaji wa Naivasha ambao nilipoteza mtoto wangu anaitwa Rachel Moraa. Alikuwa anakaa Naivasha ile ya Kinamba. Alikuwa amepata mpenzi wake anaitwa Mark Frederick Woolston, ni mu UK, na akawa wameanza urafiki kutoka 2023. Mimi nikakuja kujua 2024 November, tukaongea na Mark November, ilikuwa ni siku ya Saturday, tarehe ndio sitakumbuka, ilikuwa tumeongea naye saa 2 ya usiku. Akaniarifu yeye anataka kupata huyu msichana wangu anaitwa Rachel awe kama mpenzi wake, na mimi akaniuliza utakubali? Nikamwambia nitaweza kubali kwa sababu yeye msichana akikubali na mimi sitakataa. Wakawa wameendelea na hiyo urafiki mpaka wakiendelea kuongea mpaka December 2024, ikawa tarehe 22 akaniambia anataka kuongea na mimi, na akaongea, akaniambia atakuja mwezi wa pili 2025 tarehe 6. Mimi mwenyewe nikatoka na msichana na kijana yangu mwenye anafuata marehemu, tukaenda mpaka airport tukachukua Mark, na wakati Mark alikuja, mimi nilimwachia msichana kwa mikono miwili. Sikukuwa na nia Mbaya kwake kwa sababu aliniambia yeye anataka kuwa ndio kijana ameoa huyo mtoto wangu. In fact tulikaa na wao kitu kama 30 minutes, mimi nikaacha huyo mtoto wangu msichana na huyo mzee ambaye alikuwa anaitwa Mark, wakaenda mahali walienda. Kuna hoteli yenye iko Naivasha inaitwa Kerema, wakawa wamekodisha nyumba huko, wakakaa kwa hiyo hoteli for about kutoka tarehe 6 mpaka tarehe 21. Mark na msichana wangu Lecho walikuja mpaka Naivasha, mahali kuna supermarket iko inaitwa Dusk Mall, wakaniita huko, tukaenda tukaongea na yeye, ndio tuliona mchana kwa macho, nikiwa mimi na kijana yangu mdogo huyu anaitwa Maxwell, tukapigwa picha na hao, na nikamwambia sasa, sio mimi peke yangu niko na huyu mtoto, mtoto ako na wazazi na ako na madada yake na ndugu yake. Ilifuatilia hapo, Mark walikuja, ilikuwa Saturday, siku ambayo nilikuwa nimetoka kanisa jioni, tukakuja, wakakuja kwa nyumba, tukakaa tangu kuanzia saa 4 mpaka saa 12 ya jioni, na chakula ikatengenezwa, tukakula, tukachuana. Wakaenda mahali walikuwa wamekambu kwa hiyo hoteli na msichana. Mimi nikawa nimejua sasa nimepata mtu ambaye ameoa mtoto wangu. Mark tumekuwa tukiongea na yeye mpaka hiyo wakati alikuja kwa nyumba kama mara 4. In fact mpaka mimi sikukuwa nilikuwa na umbwa na sikukuwa nainunulia chakula mzuri, lakini yeye alikuja akanunulia hiyo umbwa chakula na akaniambia ikilindwa vizuri atakuja kuichukua. Sasa wakati huu wote venye tumeenda, Mark alikuja akapata nyumba mahali inaitwa Kinamba, na akaniambia nataka kununulia mtoto wako nyumba ili mimi nikikuja, kwa sababu sina biashara Kenya, sitaki kukomboa kwa hoteli, ninakuwa nimekuja na ninaingia mahali pangu ninapumzika na huyu msichana wako. Na mimi nilikubali hivyo na nikaenda tukatafuta nyumba tukapata, tukanunua. Hiyo nyumba ilikuwa ya gharama ya 8.6 na ikalipwa awamu ya kwanza alilipwa 7.6, awamu ya pili akalipwa pesa yake ya mwisho ilikuwa ni 1 million. Kwa hivyo mimi nilifurahia kwa sababu huyu mtoto alikuwa amenunuliwa hiyo nyumba, amekaa huko, alianza kukaa huko tarehe 23 mwezi wa 4 2025. Amekaa huko bila mimi kupata kesi yoyote na Mark, na nikawa nimefurahia kwa sababu ya kukaa kwao. Ilienda mpaka ikafika December 2025 tarehe 6, msichana akanipigia simu akaniambia, "Daddy, nataka kukuona, hujawahi kuja hapa kwangu." Mimi nikaenda kwake, tukaongea na yeye. Niliingia kwake saa 6, tukaongea na yeye mpaka saa 9. Msichana mwenye alikuwa anamfanyia kazi akatengeneza chai akakuja akaleta tukakunywa. Mimi kutoka aliniambia in fact ako na shida na wakili mwenye ambaye alifanya agreement ya hiyo nyumba na alikuwa amemsumbua kwa muda na mimi sikukuwa nimejua. Hiyo siku ndiyo alinieleza na akaniambia niende nimkanye, na bahati mbaya sikuenda kumkanya, nikamwambia ninaenda huko Tuesday. Ikiwa imefika Sunday nikamuuliza Lecho, umelala aje? Akaniambia nililala poa, mimi sina shida. Na Monday nikamuuliza, akanikumbuza hiyo Monday uende uniulizie ule wakili anaendelea kunisumbua juu anaripoti maneno yenye hakuna kwa Mark. Iko sehemu za Naivasha na hiyo ndio anafanyia. Ikiwa Monday nikamwambia sitaenda leo, nitaenda Tuesday. Mimi mwenyewe sitakangi kuenda Monday kwa sababu taweza kuwa kuna maneno ingine mtu ameamuka kutoka kwake na kisirani mwanze kurumbana kwa Monday. Sasa hiyo Monday venye tuliongea nikamwambia nitaenda Tuesday, tukakubaliana hivyo. Mimi sikujua kama tayari hiyo Monday ndio ilikuwa siku yenye tumeongea na mtoto wangu ya mwisho. Akawa amehamishwa kutoka kwa hiyo nyumba yake yenye amenunua, anaenda kukombolewa nyumba. Alikuwa kutoka Kinamba akapelekwa Kayole, na Kayole iko sehemu za Naivasha mahali inaitwa Sanel. Mimi mwenyewe nilipigiwa simu na caretaker wa nyumba zenye zinaitwa ya Chotemo. Hii Chotemo caretaker nikamuuliza wewe ni nani? Akaniambia mimi naitwa Alfred Na nimekupigia simu, nimepewa na mtu anaitwa Mark, na Mark ni mzungu, na nikaambiwa ndiye ameoa mtoto wako. Akaniambia huyu mtoto aliingia hapo usiku saa 5 alihamishwa, na tangu hiyo masaa yenye waliendelea kuweka vitu kwa nyumba, yeye hakuingia kwa nyumba na akaenda ati anaenda kutafuta chakula, hakurudi. Sasa mimi hiyo asubuhi nilienda, ilikuwa ya Tuesday tarehe 8, tarehe 9, kuangalia hiyo tarehe 9, nikauliza huyo kijana, mbona huyu mtoto mnaniambia anakaa wapi? Akanionyesha korofa ndio ule, lakini uruhusiwi kuingia ndani kama wenyewe wako. Mimi sikuruhusiwa. Nikawa nimemwambia wacha niende niulize wakili, mbona hiyo yote imefanyika. Nikaenda kwa wakili, akaniambia alipata instructions kutoka kwa mzungu ambayo ahamishe huyo mtoto ati hiyo nyumba itaenda kuuzwa. Na mimi sikujua hiyo nyumba inauzwa kwa sababu huyu mtoto wangu mwenye alikuwa ameoa huyu msichana, kijana huyu anaitwa Mark. In fact vitu mingi alikuwa ananiandikia message ama anipigie simu, lakini wakati huo hakuniandikia message, hakunipigia simu. Sasa nikaambia yule wacha nirudi kwa wakili, na wakili akanielezea yeye instructions alipewa ahamishe msichana. Na hiyo nyumba yenye walikomboa ilikuwa ni 2 bedroom na ilikuwa imechukua 30,000 per month, wakalipa 60,000 pamoja na deposit ikawa ni 60. Sasa in fact kuanzia hapo msichana akapotea hivyo, na mimi nikaanza kutafuta. Tulitafuta mpaka wakati wa mwisho nilienda kuripoti police station Naivasha. Ya, kuna kitu ambao nilikuwa nimesahau lakini nimekumbuka. In fact kuna wakati huyu wakili alikuwa ametumia Mark na akawa amemtumia picha ya gari ambayo ilikuwa ni KCW Toyota Axio, akamwambia inauzwa na ilikuwa sehemu za Mai Mahiu. Na mimi nikapata ripoti kutoka kwa Mark, akaniambia niende niangalie hiyo gari ndio ni approve hiyo gari ilipwe pesa, kwa sababu pesa tayari ilikuwa imetumiwa wakili. Wakili akaniambia hiyo gari ilikuwa na kesi na ilikuwa imesikwa na hata kubali kuinunua, sasa atakuwa atafute gari ingine. In fact mimi nilichukua jukumu, tukachukua jukumu ya kutafuta gari ingine ambao tulikuja kununua baadaye, ilikuwa ni KCF ni 689W. Tukawa tumeiweka kwa plot ambao ni ya msichana. Hiyo gari msichana alitoka nayo siku moja kujifunza nje, wakili akaingia hapo na akamnyang'anya ufunguo na petri. Akasema hiyo gari ataweza iharibu, na gari imeharibika, na gari haikukuwa imeharibika. In fact na ikakuwa ni kazi ngumu, mimi sikukuwa nimejua. Bahati mbaya ni ile msichana hakukuwa ameniarifu, yeye aliona ni kama papangu atakasirika mapema. Lakini baadaye wakati nimekuja kujua hii maneno yote, nimekuja kujua ikiwa tarehe 6 mwezi wa 12 Disemba hiyo 2025. Sasa ndio nikaenda kuitiza hiyo gari ufunguo yake iko wapi na petri. Huyo wakili alinipea ufunguo na akaniambia petri ikakuja, lakini petri haikukuwa inafanya kazi. Nikamwambia hiyo gari lazima inunuliwe petri ndio iwe inatembea, kama kuna vitu zenye ilikuwa ishughulike ishughulikie nayo. Sasa hapo niliona kama alipf kwa sababu sikujua kama yeye ndiye alikuwa ameolewa ama ni msichana wangu Rachel alikuwa ameolewa na huyu mzungu ama ni wakili. Hiyo ndio hata ninauliza, nimekuja kwa vyombo vya habari ndio nijue usaidizi ni gani, kwa sababu nimeona kuna mtu utaweza atoke mbali akikuja apate mtu mwingine, na huyo mtu mwingine sasa awe anachukua mali ya mtu mwingine. In fact sasa wakati huyu mtoto alipotea nimeanza kutafuta, nilimtafuta the whole week, nikaenda polisi nikapiga ripoti tarehe 11, na nikakuja nikaitwa na askari mwenye alikuwa wa DCI mwenye alipewa hiyo kesi achunguze, alikuwa anaitwa Linda. Akanipigia simu akaniambia nikuje, nikakuja. Ilikuwa siku ya Friday. Kwenda kuangalia, akaniuliza msichana alikuwa ameinteract na nani. Nikamwambia mwenye alikuwa amemhamisha hapo venye niliambiwa alikuwa ni Kelvin ambaye ni wakili wake wa huyo msichana, ndiye alipewa instruction ya amhamishe. Mimi sasa nikawa nimemwambia amuite amwambie venye huyo mtoto alipotea kama aliingia kwake, na akaniambia nimpee contact za ule msichana ambaye alipotea Na nikapeana hiyo contact namba zake mbili zenye alikuwa anatumia, na hizo namba zenye alikuwa anatumia nikawa ninaongojea wa track, lakini nilikaa the whole week haikupatikana. Mimi mwenyewe nikajitokeza kuendelea kutafuta, nikaenda mpaka Kisii sikumpata, nikarudi Naivasha. Nilienda Kisii on Sunday jioni, nikarudi Naivasha Monday saa 6 ya usiku ndio nilifika Naivasha. Sasa Tuesday nikaamukia, nikaitwa niende polisi, nikaandika statement na ndio nikatoka. Niliandikizwa statement na DCI mwenye alikuwa anaitwa Waweru. Mimi kumaliza kutoka kwa Waweru nikafuata moja kwa moja mpaka kwa wakili, nikauliza wakili yenyewe, wakili, huyu mtoto nimemtafuta na wewe unamtafuta, amepatikana? Akaniambia hajapatikana. Ndio nikachukua jukumu ya kumuuliza huyu mtoto kweli ni kama ako hai ama hayuko hai. Sasa in fact kitu yenye ilinipea uoga, kwa sababu yule agent mwenye alinipigia aliniambia labda huyu mtoto wako venye alitoka usiku na ilikuwa ni usiku, labda aligongwa na gari, enda utafute hospitali. Mimi hiyo kitu ikanipea wasiwasi wa nyumba aye mahali alipelekwa ni caretaker wa hiyo nyumba. Akawa ameniambia labda aligongwa na gari usiku kwa sababu hiyo masaa alitoka ni mbaya. Mimi kufika huko sasa sikukuwa nimemaanisha kumbe kusikaniza, ndio nikakuja nikamuuliza mfanyi wake mwenye, kwa sababu msichana wangu huyo Recho alikuwa na mfanyikazi wake, msichana alikuwa anaitwa Nancy. Nancy wamekaa na yeye, ilikuwa wamekaa na yeye almost wiki 2, na alikuwa na mfanyikazi mwingine nyuma, alikuwa anaitwa ni Mcharuo China ambao sikukumbuka. In fact hao wote waliniambia wametafuta, kama huyo Nancy aliniambia ameenda ametafuta hospitali na mochari hajamuona. Sasa hiyo wakati nilikuja kwa wakili akaniambia labda tuulize yule mwenye alimuhamisha tujue yeye atatupea ripoti gani, kwa sababu alikuwa na contact yake. Akanipea contact ya yule gari ambayo ilibeba mzigo kutoka mahali alitoka kwake akienda kwa hiyo nyumba yenye alikuwa anahamishwa mgeni. Huyo mwenye gari alikuwa anaitwa James, na James nikampigia simu akaniambia we ni baba ya Recho? Nikamwambia eh. Akaniambia Recho alinipigia simu hiyo usiku yenye tulimuhamisha kitu saa 7:30, akaniambia nimepata ajali na nimegongwa sana, nina bleed sana. Simu yake ikakatika, na kutoka hapo James kurudia hiyo simu akapata ni mteja. In fact mimi sasa hapo ndio nikachukua jukumu ya kuuliza yule wakili, huyu mtoto ni kama sasa aligongwa, alipelekwa hospitali gani? Kwa sababu tumepita Naivasha Sub County Referral Hospital hayuko, na ako hospitali gani? Wakili aliniambia labda tuende Kijabe ndio tumwangalie kama ako. Mimi nikamuuliza mtoto hawezi toka hapa mpaka aende Kijabe. Labda huyu mtoto kama alikuwa amegongwa, ripoti ingerudi wapi? Naivasha, kwa sababu yeye ni mkaaji wa Naivasha na amepatikana Naivasha. Akaniambia ni heri tutafute sasa njia nyingine. Nikamuuliza gani? Akaniambia tuulize mtu yeyote mwenye ako kwa hospitali. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa nimeenda hiyo hospitali ya district kumpata. Nikamwambia ni heri tutuulize kama kuna mtu ako mochari ako unknown, kama huyo mtoto alikuwa ameuliwa ama mumeua ndiye akaenda huko. Na huyo wakili akaniambia wacha tutafute namba ya mtu wa mochari ndio tumpigie. In fact wakili alinipea namba ya mtu wa mochari na nikampigia mimi mwenyewe, akaniambia ako na watu tatu, ako na kijana mwenye aliletwa siku Friday, ako na msichana na ako na mama mwingine wa kadiri ambaye alikuwa wote ni wa ajali, walikuwa wameandikwa ni ajali. Sasa mimi nikafuata moja kwa moja kutoka kwa hiyo ofisi ya wakili, nikaenda mpaka nikafika mochari tukiwa na huyo wakili ya Naivasha Sub County Referral Hospital. Tukaingia pale tukapata wale wahudumu ambao wanahudumu kwa hiyo mochari, wakaniambia mnataka wasaidie ache. Nikamwambia kuna msichana wangu amepotea na ninataka kuona kuna watu nimeambiwa na mochari attendants wako hapa watatu, nione kama huyu wangu mmoja ako hapo. Nikaingia ndani kufungua, huyo msichana wangu nilikuwa nimeenda hiyo kwake tarehe 6. In fact niliona nywele yenye alikuwa amenyoa, nimemuuliza nikaona kama ni yeye, lakini nikastuka kidogo kwa sababu sikukuwa na msangao nimpate akiwa mochari. Mimi ilikuwa nimestuka sana, na nikarudi nje kuuliza wakili, huyu mtoto wakati alihama alikuwa amepita kwako, tujue dress yenye alikuwa amevaa? Akaniambia hakupita kwake.
Yeye ni pesa alituma, na alituma pesa saa 2 ya usiku na wakamhamisha saa 6 ya usiku. Kwa hivyo nilirudia mara ya pili, huyo msichana alikuwa amechora tattoo kwa mkono na nikaenda kuhakikisha kama ni yeye, nikapata ni yeye. Ndio sasa nikaanza kujiuliza. In fact foreigner ametoka mbali, amekuja, nimempea mtoto wangu na mikono miwili kutoka kwa airport, amekuja mpaka kwa nyumba, nimempea. Na mimi nilikuwa na hope watakaa na huyo mtoto mpaka Mungu wakati atawachukua, tungesema ni Mungu amewachukua. Lakini ilikuwa ni bahati mbaya kupata mtoto ambaye mtu umepea mtoto na mikono miwili unarudishiwa akiwa maiti. Mimi hata hiyo kitu inanishangaza mpaka wakati huu. Nimeenda Naivasha Police Station nikawachia wale ma DCI. Lakini kulingana na uchunguzi yenye ilifanywa na postmortem, ilipatikana, tunaambiwa ni ajali, lakini mtoto ni kama alikuwa amegongwa na chuma. Ilikuwa ni 9 by 10 venye yule daktari alifanya postmortem walituambia. Sasa huyo mtoto angekuwa na nguvu ya kuongea kwa sababu alikuwa amefunjwa mbavu moja side hii na mbavu mbili ya side hii, na hakukuwa na nguvu ya kuongea. Kwa hivyo mtoto wangu kifo yake ikawa hivyo. Ile simu yenye tulikuwa tunafanya tracking wakati tumemfanyia postmortem, ile kitu ya kusangaza, hata yule mortuary attendants na yule askari mwenye alimtoa kwa barabara, lazima mtu aangalie, achue sambo. Kama huyu mtu nimempata kwa barabara, kuna kitu yenye itaweza onyesha mimi nimeanguka chini, nilikuwa na hii karatasi na itaonyesha ile karatasi mtu alikuwa nayo ni fulani. Hawakumwangalia, wakasema hawakuangalia, na hiyo simu tulipata hapa kwa kifua yake na imekaa tangu hiyo masiku yenye amelala mortuary the whole 9 days. Kwa hivyo mimi nikashangaa, mpaka sasa hii inaendelea kushangaa. Nimeomba usaidizi kutoka kwa serikali kuu itusaidie ndio nipate justice ya ule mtoto, kwa sababu amekufa, ameniachia mtoto wa mwaka 1 na miezi 5. Na kesi ambayo nilikuwa nimeenda nikaona Naivasha sijapelekwa vizuri sub county police, nikaipeleka kwa homicide Nairobi, na nimeweka hope na Mungu hako, nikajua wao watanitendea haki na haki itapatikana ya huyu msichana na ipatikane ya huyu mtoto ambao nimeachiwa, na sisi kama familia tulitike kwa ile haki imepatikana ya huyu mtoto. Ndio watu wengine, in fact foreign hawezi kuja na mtu auwe mtu ama ni yeye ameua ama sio yeye, ukuje kuambiwa hiyo ni maiti. Huyo mzungu mwenyewe ametoka kwao kutoka UK mpaka Kenya hiyo Disemba akuje kuzika huyo mpenzi wake, na akasuiriwa mahali Nairobi, akaingia kwa hoteli na hakukuja Naivasha aone mahali alikuwa amenunulia huyu msichana nyumba, aangalie ni wapi na asike huyo msichana kwa sababu yeye alikuwa ni bibi yake. Sasa mwenye alimkataza sijajua ni nani kwa sababu hakufika, lakini alikuwa ameniarifu anakuja Kenya na nikajua ako Kenya, lakini mwishowe hakufika Nairobi. Sasa hata ndio nauliza ule askari mwenye nilikuwa nimepea kesi, kwa sababu mimi ni mshtakiwa, kama nimetajwa mahali ninaitwa mahali police station niende niandike statement. Sasa askari mwenyewe alichukua jukumu ya kutoka Naivasha police station mpaka Nairobi, mahali mtu amekambu kwa hoteli, anaenda kuandikia statement huko. Ndio nauliza kama hii serikali yetu tutafanyiwa kitendo kama hii, kwa hivyo sisi tunauliwa kama kuku yenye inatupwa kwa msituni na tunasahaulika. Kwa hivyo mimi naomba kama damu ya mtu haitakuwa inapotea chu, kama ni kitu yenye ilikuwa inapita mnyama, serikali bila kuangalia. Nimeomba kwa sababu ile barua ambayo niliandika ikaenda kwa homicide. In fact nimeona kuna matunda ambayo imejaa, na hiyo matunda ambayo imezaa tutakuwa tunapata justice kwa ile ambao nimeona saa hii itakuwa imefanyika. Kwa hivyo mimi nimeshukuru kwa ile vyombo vya habari kwa kuangazia hii maneno, na ninajua hii neno venye inasunguka, kila mtu akiisikia atakuwa anaona ni machozi. Kwa hivyo ni mtoto wangu mdogo, ni mtoto mwenye alikuwa na miaka 23, ni mtoto mwenye alikuwa anajilea ndiye akuje kufikia ndoto yake yenye alikuwa anatimia. Na mimi hapo jana nimekaa jana nilikuwa nimepeleka mtoto Kisii juzi, ninaitwa kutoka Kisii, ninapigiwa simu na askari mwenye ati ananiambia nimeshtakiwa, ati ni kuna mtu mwenye nimetishia, na mimi kitu kama hiyo sijawahi fanya. Jana nikaitwa nikaenda police station ya Naivasha, nikakaa kutoka saa 4 mpaka saa 10, ambao yule mwenye aliniita amenisamoni huko hakukuja. Kwa hivyo ninauliza, ninaendelea kuhangaishwa na wale watu ambao ninahangaishwa kutoka kwa hiyo nyumba msichana alikuwa anakaa, Na ninahangaishwa kutoka kwa polisi. Je, mimi nauliza haki yangu itapatikana lini? Ndio sasa niache kuhangaishwa, na mimi ndio mtoto wangu amelala kwa kaburi, mimi ndio nalia na mimi ndio nastahili kushtakiwa ama mimi ndio nastahili kudhulumiwa. Kwa hivyo mimi ninauliza serikali wanisaidie ndio nipate haki. Nyumba iko na nyumba iko Kinamba, na saa hii mimi ndio niko huko ndani na ninaongojea mpaka wakati kesi ambayo itakamilika, tujue nyumba ilikuwa ni ya msichana ama ilikuwa ni ya mtu mwingine alikuwa amejiweka pandika kama yeye ndio ameolewa. Kwa hivyo mimi najua Mark nilimpatia mtoto wangu na mikono miwili na alikuwa ameoa kiroho safi, kwa sababu amekaa na hiyo mtoto hiyo karibu full year. Na yeye kama alikuwa amekosana na mtoto alikuja mwezi wa 7 2025 akakaa mwezi mzima. Sikuambiwa ripoti yoyote kama wamekosana. Na saa hii wakati amekufa ndio anakuja kuambiwa ati yeye amjui. Kwa hivyo mimi sijajua kama Mark yeye mwenyewe ndiye ananiambia amjui ama ni wakili anatumia lugha yake kuniambia ajui huyo msichana. Kwa hivyo mimi nataka nijue ukweli na hiyo ukweli ijulikane. Kama ndio mawakili wanakuja kutuua, kwa hivyo tutaenda wapi kama tunawatorokea watusaidie mahali tumekosewa? Nyumba sijui kama imewekwa kesi, lakini mimi ndio niko ndani, lakini ninapewa threat nitoke ndani. Na kuna message nimetumiwa, sijajua kama ni mzungu mwenyewe ameandika ama ni mtu mwingine ameandika ya kuniambia ati nivacate hiyo nyumba immediately. Kwa hivyo hii vitisho zenye zilikuwa zimepewa msichana wangu avacate kwa hiyo nyumba 14 days, akapewa barua tarehe 6 na akakufa tarehe 8. Na mimi nimeshindwa venye nimeandikiwa message nivacate kwa hiyo nyumba immediately. Nimepewa hii tarehe na ifike kama yule msichana yake ilifika akakufa na mimi nikufia hapo katikati. Kwa hivyo nimeomba serikali nisaidie hiyo nyumba, mimi nikae huko, kesi ikiisha, kama ni mimi nitashindwa nitakubali wachukue nyumba, haikukuwa ya msichana yangu. Lakini nikiwashinda waache nyumba iwe ya msichana na mtoto wake mwenye ameacha mdogo. Ya, ningependa kugusia mambo ambao nimeona ilileta utatanishi ya nyumba. Hii nyumba wakati huyo mzungu alinunulia huyu msichana wangu, alikuwa amemnunulia nyumba ambayo atumie na wao wakikuja wakae ndani. Mimi msichana wakati tulitafuta hiyo nyumba, msichana in fact hakukuwa na upendo kwa sababu yeye aliniambia mimi sitachukua kitambulisho haraka kwa sababu kuna kitu yenye naongojea. Na ikawa bahati mzuri akapata huyo mzungu Mark na akawa wameelewana. Wakati tulinunua hii nyumba, mimi tulienda tukaelewana na mwenye alikuwa anauza nyumba anaitwa Terry Moraya, ambao yeye ndio alikuwa mwenye hiyo nyumba. Tukaelewana nyumba ilikuwa ni 8.6 na alilipwa 6.7 awamu hiyo ya kwanza. Awamu ya pili akalipwa ile ilikuwa imebaki ya 1 million. In fact mimi ile kitu ambao nilikuwa inanipea ni msangao, kwa sababu hata huyu wakili nyumba mimi ikiwa imetolewa title, ilitolewa title nikiwa kwa ofisi ya wakili, kama mimi nilimleta kama wakili wangu, sikumleta kama wakili wa mzungu. Mimi nilimleta kama wakili wangu na wakili wa familia. Lakini bahati mbaya akakuja akanigeuka akasema yeye ni wakili wa mzungu. Na mimi nikawa sina mambo mingi, nikasema bora kama ni wa mzungu bora wakae wakiwa wameelewana na msichana wanafanya kazi vizuri. Nimeangalia tangu siku hiyo msichana kama amekaa kwa hiyo nyumba na imenunuliwa ameingia huko. Sasa msichana wakati nili process kitambulisho yake ilichukua wiki 2, na hiyo mzungu alinipea pesa ya kuprocess hiyo kitambulisho, na kitambulisho nikamletea na nikapiga picha nikatumia huyo Mark, nikamwambia hii ndio kitambulisho ya msichana na imetoka. Akaniambia immediately pelekea msichana apelekee ule wakili, wakili amweke kwa agreement. Mimi niliongoja nikamuuliza wakili, msichana kitambulisho yake imetoka na imekuja, na akaniambia hapo ni sawa na nimekubaliana. Hata gari ambayo yenye tulikuwa tunataka yenye ilinunuliwa ilikuwa mimi nibadilishe kwa jina yangu, na nikasema kwa sababu msichana hakukuwa na title na kitambulisho, na nikakubali ibadilishwe ndio msichana nimbadilishie kwa sababu yeye alikuwa ni mdogo.
In fact mpaka saa hii ninashangaa hii nyumba, ninauliza wakili. Yeye alikuwa kwa agreement. Hakukuwa mwenye nyumba. Mwenye nyumba alikuwa ni Teli. Na mwenye nyumba wa Teli ameuzia msichana na Mark, huyo ndio alikuwa ni mpenzi wake. Kwa hao watu wawili wao ndio walikuwa wenye nyumba na yule muuzaji. Kwa hivyo sasa mimi ni msangao, ninauliza huyu wakili, che yeye amekuja ndani anaingilia kwa hii mambo ya hii nyumba kama nani? Kwa sababu nyumba iko na msichana na iko na yule mzungu. Mzungu ameenda nje, ameacha msichana akiwa amekaa hapo ndani. Hii muda yote yenye amekaa, mzungu amerudi Kenya mwezi wa 7, wakakaa na msichana mwezi mzima, hakuna mambo yenye ilitokea. Mpaka hiyo Disemba wakati wanamuhamisha kutoka kwake. Inashindwa wanampeleka mahali. Hiyo mahali walimpeleka haikukuwa kwake. Sasa na mimi mwenyewe sikukuwa nimeambiwa ati mtoto anahamishwa. Ndio nauliza justice ifanyiwe kwa huyu mtoto na hii nyumba. Ile vitisho mtoto alipewa akaandikiwa barua ati ahamie kwa hiyo nyumba ahame na siku 14, lakini hizo siku 14 kabla haijafika akahamishwa, alipewa barua Saturday na akahamishwa Monday. Sasa na mimi mwenyewe nimebaki kwa hiyo nyumba kwa sababu tumefanyia maombolezi huko, na sisi kama mila ya Mwafrika na mila ya Wakisii hatuwezi toka kama tumefanya maombolezi na mwezi moja ama uhame nyumba mahali ulikuwa. Unakaa mpaka wakati yenye umeamua mumemaliza ndio mnatoka kwa hiyo nyumba. Lakini sasa kwa vile mimi ni justice nataka ya ule mtoto mwenye nimeachiwa mtoto na ule marehemu ambaye amekufa. Ile kitu yenye ninaomba huyu wakili asiingilie nyumba ambao haikukuwa yake. Yeye wakili amekuja ndani kama mwenye anafanya agreement, na akifanya agreement akimaliza yeye anatoka anaachia wenyewe mambo ya nyumba. Sasa yeye alikuwa amefanya mambo ya nyumba na sangaa yeye ndiye alikuwa bibi ya huyu mzungu. Ndio nauliza kama serikali na wale ambao wahisani wanisaidie kwa hii maneno, ambao nipate haki ya yule mtoto wangu amekufa na ule mtoto ambao nimeachiwa ni mjukuu wa mwaka 1 na miezi 5. Kwa hivyo mimi ningeomba usaidizi, watu wanisaidie ndio nione mwangaza kwa sababu ya huyo mtoto wangu. Kwa sababu mwenye anataka kunisaidia na wenye watanisaidia hii kesi iende mbele, naomba kuna wakili ambao wanajitolea kusaidia mtu kama mimi ambao sina uwezo ya kupata wakili ya kumulipa. Ningeomba tu wanisaidie kwa hii kesi ambao ni faulu na hao nikae na amani, kwa sababu nimeona sina mwangaza. Namba yangu ya simu ambao wale wanaotaka kunisaidia ni 07 18 78 79 30. 07 18 78 79 30. Majina ni George Makoli Nyagucha ambao ni papa wa marehemu anaitwa Lecho Moraa. Hiyo ndio ambao nilikuwa nao, na ninaomba Mungu awasaidie na mimi nisaidike. Msichana ameaga akiwa na miaka 22, akifikisha mwezi wa 4 ndiye angefikisha miaka 23. Kwa hivyo ni msichana mdogo ambaye ameniachia naye mtoto wa mwaka 1 na miezi 5. Mjukuu.